Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu kwa mara nyingine tena katika wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Utakumbuka kwamba hii ni mara ya tatu mimi na wewe na Ismail hapa tunakutana kwenye maktaba yetu kufunua kurasa za vitabu, kuchota maarifa na mafunzo yaliyomo ndani yake. Mara mwisho tulizungumzia kitabu cha Miaka 30 ya Dhoruba, cha kilicho The Partner-ship, Miaka 30 ya Dhoruba, ambayo kinahusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kilichoandikwa na almarhum aliyekuwa rais wa pili wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi, na ndani yake katika ambayo aliyazungumzia ni yale ambayo huko nyuma pia yalizungumziwa na msomi na mtaalamu wa sheria nchini Tanzania Profesa Issa Shivji kuhusu uhalali wa muungano. Kwa kuwa Sheikh Jumbe alimtaja tena Profesa Shivji akijibu maandishi yake huko nyuma, leo pia tukaona kwamba tumlete Profesa Shivji katika Tufunue Kitabu, tufunue kitabu chake hichi ambacho alikiandika baadaye, na yeye pia kujaribu kuzungumzia yale yale ambayo alizungumzia nyuma, sasa ikubaliana na mzee Jumbe kuhusu uhalali wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kinaitwa Pan-Africanism or Pragmatism, Lessons of Tanganyika Zanzibar Union. Kitabu hiki kina mengi kabisa, na kwa hichi ndicho, na hapa leo ndio ambapo tutakuwa tunameweka makazi yetu. Tuanze moja kwa moja. Kama kawaida yetu tunapoangalia vitabu, kwanza huwa tunaangalia kwa mfano jina la kitabu chenyewe na muakisiko wake na maudhui yaliyomo na mafunzo ambayo tunachukua. Kwa hivyo kabla hatujakwenda katika undani wa kitabu, tuchukue dakika moja mbili kufafanua jina la kitabu Pan-Africanism or Pragmatism, kama swali ameliweka Lessons of Tanganyika Zanzibar Union. Unazungumziaje kuhusu kitabu hiki kupewa jina hili na maudhui yaliyomo ndani yake, Ismail?
Asante sana Mohamed. Kitabu tunachokizungumzia leo kama walivyokitambulisha kinaitwa Pan-Africanism or Pragmatism, Lesson of Tanganyika Zanzibar Union, ambacho kimeandikwa na mmoja katika wasomi waliobobea wa fani ya sheria hapa Tanzania, Profesa Issa Shivji. Kitabu hichi jina lake lina akisi maudhui yaliyokuwemo na kimetokana na utafiti aliofanya Profesa Issa Shivji, na kimsingi kinauliza suala kwamba je, kuasisiwa kwa muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar na mwenendo wake kwa miaka hii ambayo umedumu kuna akisi dhana ya umajumui wa Afrika ambao kwa lugha ya Kiingereza unaitwa Pan-Africanism, au kina akisi zaidi matakwa ya wakati na hisia za kwenda na wakati ambayo labda kwa lugha nyepesi ndio unaweza kutafsiri neno pragmatism. Kwa hivyo hicho ndio anachokiangalia Profesa Shivji kwamba je, muungano huu ulijengeka kweli katika misingi ya kutaka umoja wa Afrika au kulikuwa na malengo mengine ya kisiasa ambayo yamefunikwa katika mlango wa kuangalia lipi linahitajika kwa wakati gani, au kwa lugha nyepesi ya Kiingereza neno lenyewe ni pragmatism. Kwa hivyo hayo ndio maudhui hasa ya kitabu hichi na ndio jina lake limebeba maudhui hayo kama ambavyo umelitambulisha.
Naam, asante sana Ismail kwa kutuanzia kwenye jina. Miongoni mwa watu ambao wamekiandikia kitabu chenyewe ni Profesa Katundu, M.A. Katundu, wa Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi, ambaye alisema kwamba kitabu hiki kinawakilisha masuala kadhaa. Yeye ametaja kwamba ni issues halafu na dramas and politics surrounding the Tanganyika of Zanzibar, akimaanisha kwamba sio tu ni suala la masuala yenyewe, lakini pia ni drama ambazo zilikuwemo katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar na siasa ambazo zimezunguka muungano huu. Labda kwa mukhtasari, kwa mara nyingine tena tuje katika mtindo wetu wa awali, tuje katika maeneo makuu ambayo yanawasilisha hizi drama, hizi politics, hizi issues ambazo zimo katika kitabu hiki. Tukitaka kuzitaja awali kwanza maeneo yake makuu ni yapi, Ismail?
Asante Mohamed. Kitabu uzuri wake mmoja ni tofauti sana na kitabu kama hichi, ingawa si kama hichi, ambacho alikiandika na kukizindua Profesa Issa Shivji katika mwaka wa, nadhani kama nakumbuka vizuri, ulikuwa ni mwaka 91, kilichokuwa kikiitwa The Legal Foundation of the Union in the Zanzibar Constitution and the Union Constitution, ambacho ilikuwa ni hutuba ya kukubali kuwa profesa, yani professorial inaugural lecture, mhadhara wake Profesa Shivji wa kupokea uprofesa, na akatumia nafasi ile kuchambua muungano, na baadaye hutuba yake ile ndio ikatengenezewa kitabu chake cha mwanzo. Sasa kile kilijikita zaidi katika misingi ya kisheria. Hichi Pan-Africanism or Pragmatism kina uzuri wake na ladha yake, kwa sababu hakijajikita katika kuchambua misingi ya kisheria tu, lakini kimeuchukua muungano katika muktadha wa kihistoria na muktadha wa kisiasa. Kwa hivyo kinayo hayo uliyoyataja, ukimnukuu huyo mchambuzi kwamba kimebeba na pia drama au ile michezo na tamthilia ambazo unaweza ukazisema zilihusika na kitabu, na uundwaji wa muungano. Sasa ukichukua yaliyomo ndani ya kitabu hichi utagundua kwamba kwanza kimeanzia, na hili ni jambo la kulitazama sana, kwamba pamoja na kwamba tunazungumzia muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lakini utakuta Profesa Issa Shivji amejikita katika historia kwa upande wa Zanzibar, pengine kwa kutambua kwamba Zanzibar ndiye mwathirika mkuu, hata kama hilo labda hataki kulikiri. Na ndio maana ukiacha utangulizi ambao umejikita katika kufafanua hiyo dhana ya Pan-Africanism au majumui wa Afrika, au kwa lugha nyepesi labda umoja wa Afrika, na tafsiri yake. Na katika hilo pia ni vyema kusema kwamba katika kufanya utafiti wake amekuja kugundua kwamba pahala ambapo amepata hasa tafsiri ya Pan-Africanism ni hapa hapa Zanzibar, kupitia andiko jingine la kihistoria la chama cha ZNP kupitia kitabu chake kinachoitwa Whither Zanzibar, The Growth and Policy of Zanzibar Nationalism, ambacho kilichapishwa mwaka 1959. Na baada ya hapo pia ameingia sasa katika sura ya kwanza ya kitabu, yani chapter 1, ambapo anazungumzia historia ya kisiasa ya Zanzibar kuelekea mapinduzi, ambapo ameita Race, Class and Politics in the Eve of the Revolution. Amefafanua mambo mengi hapo, na baadaye ameingia katika sura ya pili, chapter 2, ambapo anayazungumzia mapinduzi, the revolution. Na katika mapinduzi amezungumzia hali ilivyokuwa kabla ya mapinduzi yenyewe, alafu anaelezea mtiririko wa hadithi au maelezo yanayotolewa kutoka upande wa serikali iliyopinduliwa, anazungumzia upande wa waliofanya mapinduzi hayo na pia hisia zilizokuwa katika uwanja wa kimataifa. Mapinduzi ya Zanzibar yalifanyika wakati wa vita baridi vimeshika kasi baina ya kambi ya mashariki ikiongozwa na Urusi na China na kambi ya magharibi iliyokuwa ikiongozwa na Marekani. Kwa hivyo analieleza hilo kwa sababu lilijitokeza wazi wazi katika siku za mwanzo za mapinduzi na baadaye katika muungano. Halafu akiondoka hapo anazungumzia katika sura ya tatu au chapter 3, ambapo sasa ndo anazungumzia uundwaji wa muungano wenyewe. Na katika hilo ameanza kwa kuzungumzia muktadha ulivyokuwa hasa katika wakati ule ilipokuwa kuna mazungumzo ya kuanzishwa kwa shirikisho la Afrika Mashariki. Kwa hivyo anazungumzia Umoja wa Afrika Mashariki na nini kilikwamisha. Baadaye anazungumzia msukumo ambao ameuita kwamba ulitokana na shinikizo kutoka kwa mataifa aliyoyaita ya kibeberu, the imperialist pressures. Baadaye anazungumzia matokeo kwamba pamoja na kwamba msukumo ulikuwa labda ulianzia na Umoja wa Afrika Mashariki, lakini zaidi imekuja kwamba ni alichosema the result was a pragmatic union, yani muungano ulioundwa kulingana na mahitaji ya wakati kuliko kusukumwa na dhana hasa ya Umoja wa Afrika. Lakini hapo pia amezungumzia zile hatua tulizopitia, kusainiwa kwa makubaliano au mkataba wa muungano, Kuidhinishwa kwa mapatano ya muungano. Amezungumzia ule unaweza kusema the interim framework, yani muundo wa jinsi muungano ulivyofanywa na namna utavyofanya kazi kama muundo wa muda wa kikatiba, na baadaye akamalizia kwa kuelezea kile alichokiita kwamba ni msingi wenye kutikisika, yani the shaky foundation ya muungano wenyewe. Halafu ameingia katika chapter 4 au sura ya 4 ambapo ameipa jina Nyerere's Interim Constitution and Karume's Extra Constitutionality, yani katiba ya muda ya Nyerere na mfumo wa Karume wa kutawala bila kuzingatia katiba. Hapo amezungumzia matokeo baada ya kuundwa muungano, amezungumzia kwa upande wa Zanzibar kuja kuibuka kwa kiongozi ambaye hakujali katiba au autocrat kama anavyoitwa. Amezungumzia party state kwamba dola ambayo imeundwa ikizingatia zaidi muhimili wa chama kushika hatamu. Amezungumzia kwa upande wa Zanzibar dismantling of the judiciary, yani kuwekwa kando kwa mfumo wa kimahakama kama ambavyo ulivyozoeleka. Lakini pia amezungumzia kuondolewa kwa wapinzani mbalimbali kwa kupotezwa maisha yao, sera za kiuchumi, hali ya muungano ilivyokuwa. Amezungumzia kuuawa kwa mzee Karume, alafu anazungumzia katiba ya pili ya muda, yani second interim constitution. Na katika sura hiyo anamalizia katika swala muhimu sana ambalo limebakia katika mjadala huu, swala la mamlaka ya Zanzibar katika masuala ya fedha na udhibiti wake, na jinsi Zanzibar ilivyopigwa pingu. Kwanza ikatolewa katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na ikalazimishwa kuingia katika kuanzisha benki kuu moja ya Tanzania, na jinsi ambavyo iliipiga kabari Zanzibar, na mzee Karume akajikuta hana khiari isipokuwa badala ya kuanzisha benki kuu ya Zanzibar ambayo ilikuwa ndio lengo lake, akaishia kuanzisha benki ya Hatua Zanzibar ambayo ilikuwa ni benki ya kibiashara kuliko kwamba ni benki kuu ya nchi. Halafu vile vile anaingia katika chapter 5 au sura ya 5, na hapo ameita Nyerere's Vision and Jumbe's Consolidation, the Birth of a Permanent Constitution. Hapa anazungumzia yapi yalikuwa malengo au dira au maono ya Mwalimu Nyerere katika muungano huu, na upande wa pili hatua ya mzee Jumbe ambaye sasa ndio alimrithi mzee Karume kujiimarisha katika mamlaka yake na kile anachokiita kuzaliwa kwa katiba ya kudumu ya mwaka 77. Hasa hapo amezungumzia jinsi mzee Aboud Jumbe alivyojiimarisha katika madaraka, alivyojaribu kukifanyia mabadiliko au mageuzi chama cha Afro-Shirazi. Amezungumzia vile vile muungano wa vyama na jinsi ilivyopelekea kuundwa kwa katiba ya kudumu, lakini vile vile amezungumzia mambo ya msingi ambayo yamo ndani ya katiba ya muungano wa mwaka 77, na pia kuzungumzia chama kushika hatamu, hatua ya bunge la muungano kujitwika madaraka makubwa nje ya yale ambayo yalikuwemo ndani ya mkataba wa muungano, serikali ya Zanzibar, na mwisho amezungumza swala muhimu sana la mahakama maalum ya katiba ambayo iliingizwa ndani ya katiba ya mwaka 77. Halafu anaingia katika chapter 6 au sura ya 6, na hapo anazungumzia constitutional opening and closure, Jumbe's downfall. Yani anazungumzia kufunguliwa kwa milango ya kikatiba na baadaye ikafungwa. Hapa anazungumzia ile katiba 77, jaribio la kukaribisha maoni ya wananchi mwaka 83 kutoka Chama cha Mapinduzi kikiwa chama pekee wakati huo, na hatimaye kufungwa kwa mlango huo kufuatia kile walichokiita wenyewe kwamba eti ni kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa, na ndipo Profesa Shivji anaita Jumbe's downfall, yani kuanguka kwenye madaraka kwa mzee Jumbe. Na hapo amezungumzia muundo wa serikali ulivyokuwa, kuundwa kwa kamati za mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, mzee Jumbe kujaribu kufufua mfumo wa mahakama na kuanzisha vikosi vya SMZ, kuanzishwa kwa katiba ya Zanzibar mwaka 79, na hatimaye anguko la mzee Aboud Jumbe, akizungumzia miaka ile ya mivutano kuanzia mwaka 1981 hadi 1985, lakini hasa ameingia katika kile alichokiita mgogoro wa muungano, the crisis of the union, ambayo ni ile hatua iliyoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa mwaka 83 hadi mwaka 84. Baadaye amemalizia kwa kuzungumzia katiba ya mwaka 84, Matokeo yaliyofuatia baada ya huko kulikoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa, na yepi yalikuwa mambo mapya yaliyojitokeza ni ya katiba ya mwaka 84 ambayo ni ile katiba ya mwaka 79 iliyokuwa imefanyiwa marekebisho. Na hatimaye amefunga kitabu chake kwenye sura ya mwisho ambayo ameita conclusion, yani ya hitimisho. Anazungumzia mafunzo gani tunayapata kutoka katika kitabu, katika historia ya muungano kwa ajili ya umoja wa Afrika, yani Lessons for Pan-Africanism. Na katika humo amezungumzia the Pan-African Project, Imperialism and the Formation of the Union, yani mabeberu na uundwaji wa muungano, contradictions of nationalism, yani mikingamo na mivutano na migongano ya utaifa wa namna mbalimbali, na hatimaye anazungumzia constitutionalism and democracy, yani hali ile ya ukatiba na demokrasia katika Tanzania. Kwa hivyo hayo kwa kifupi Mohamed, ndio ambayo yamo ndani ya kitabu hichi, na kimemalizia kwa kuweka nyongeza mwisho wa kitabu hichi ambapo wameweka mkataba wa muungano, sheria zilizoambiwa zimethibitisha muungano na sheria nyingine mbalimbali ambazo kwa maoni yake ni nyaraka muhimu za kufanyiwa mapitio katika kutathmini uundwaji wa muungano na uendeshaji wa muungano katika kipindi ambacho amekifanyia utafiti wa kitabu hichi. Hayo kwa kifupi sana Mohamed, ingawa mtu angeweza kwenda zaidi, lakini ndio yaliyomo ndani ya kitabu hichi.
Naam, asante sana kabisa Ismail. Bila shaka ni kwa kifupi, lakini bila shaka si mafupi, si machache, ni mengi sana sana kabisa, na tukisema tumpitishe mtazamaji wetu katika kila sura na vipengele vyake vilivyomo tangu mwanzo mpaka mwisho, bila shaka tutachukua muda mrefu sana, na si lengo letu kumchosha mtazamaji. Tungetaka aweze kupata muhtasari wa mafunzo yaliyomo, na tutadokoa hapa na pale kwa pamoja ili tuone kwamba vipi tunaweza tukayapata mafunzo haya. Hebu angalau kwa muhtasari kidogo, katika sura ya kwanza amezungumzia alichokiita kwamba ni Race, Class and Politics on the Eve of the Revolution, kwa maana ya masuala ya makabila, matabaka na siasa kuelekea mapinduzi yenyewe ya Zanzibar mwaka 1964. Kwa muhtasari kabisa, panapohusika tafsiri ya mapinduzi ya Zanzibar, Profesa Shivji anatuachia ujumbe gani?
Unajua, sharti tuelewe Mohamed kwamba Profesa Shivji ni muumini wa mrengo wa kushoto. Kwa hivyo hata uchambuzi wake unaangalia zaidi au unaakisi mtazamo wake huo, lakini kwa kiasi kikubwa ametenda haki, na katika hili ameelezea hali ya kwanza makabila au ukabila, na ndio hicho anachokiita race. Amezungumzia na matabaka kwa maana ya class, na kama tunavyojua sote kwamba kwa wanazuoni wa Kimarxist swala la matabaka ni swala la msingi sana, na vipi hayo yalipelekea kuzichorea taswira siasa za Zanzibar na kupelekea mapinduzi. Na kwa nini anayazungumza mapinduzi? Kwa sababu kwake yeye ni kwamba mapinduzi ndiyo hatimaye yalipelekea kufanyika kwa muungano. Kwa hivyo katika hili anaelezea kwa kiasi fulani kwa urefu jinsi kwanza Zanzibar ilivyogawika kwa kuanzishwa jumuiya za kikabila na hatimaye kuanzishwa vyama vya siasa. Na katika hili ameelezea kwa mfano kwanza kuundwa kwa chama cha ZNP na kuibuka kwake kutokana na mgogoro ulioanza katika vile vinavyoitwa vita vya ng'ombe, Rinderpest Revolt. Ameelezea vile vile hatimaye wazee waliounda chama kwenda kupata support ya watu waliokuwa wasomi kutoka jumuiya ya Arabu, yani Arab Association, waliojiunga kwao, na hatimaye ZNP ikapata nguvu sana. Lakini pia ameelezea kwamba kiasi gani chama cha Zanzibar Nationalist Party ambacho maarufu katika siasa za Zanzibar huwa kinaitwa Hizbu, kiasi gani kilikuwa chenyewe kina migongano ndani baina ya kambi mbili, baina ya kambi ya wahafidhina au wale wazee waliokuwa wakipendelea hali ya Zanzibar ilivyokuwa ambayo imejengeka katika misingi ya utamaduni wa Kizanzibari na bahari ya Hindi, na upande mwingine anazungumzia upande kulikuwa na kambi ambayo ilikuwa inaongozwa na Abdurrahman Mohamed Babu ambayo ilikuwa ni kambi Iliyokuwa ikiamini zaidi katika siasa za mrengo wa kushoto na wakitaka mabadiliko makubwa sana. Kwa hivyo amelieleza hilo, lakini kwa upande mwingine vile vile ameelezea katika chama cha Afro Shirazi vile vile kuibuka kwake, kuanza kwa kuunganishwa kwa jumuiya hizi mbili, African Association na Shirazi Association, na ameelezea kiasi gani kwamba muda mfupi baadaye nako kukakumbwa na migogoro baina ya upande mmoja pengine waliokuwa wakijitambulisha kama ni Waafrika, lakini hasa mvutano baina ya Washirazi waliokuwa kwa kisiwa cha Pemba ambao tangu mwanzo walikuwa hawakuridhika, na hatimaye jinsi vyama hivi viwili vilivyokuwa vikivutana katika migogoro ya kuelekea kutafuta uhuru wa Zanzibar. Na ameelezea jaribio kubwa ambalo lilipata msukumo kutoka kwa kwanza Rais Kwame Nkrumah wa Ghana, na baadaye likabebwa na jumuiya ile ilikuwa ikiitwa PAFMECA, yani Pan African Freedom Movements for East and Central Africa, umoja wa vyama vya ukombozi kutoka Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati, ambao walitoa azimio la kwamba katika kila nchi iliyokuwa ikipigania uhuru ilikuwa inatawaliwa katika Afrika, ambapo kuna chama zaidi ya kimoja kinachopigania uhuru, basi jitihada zifanyike kuviunganisha vyama vile, na kama haviwezi kuunganishwa basi angalau kuwe na ushirikiano. Kwa hivyo hatua hiyo ya Rais Kwame Nkrumah ambayo baadaye ajenda yake ilibebwa na PAFMECA ikapelekea kuanzishwa kitu kinachoitwa Freedom Committee, yani kamati ya kudai uhuru ambayo ilitegemea iwakutanishe pamoja chama cha ASP na chama cha ZNP katika kudai uhuru. Ameeleza hilo pia kwa kina na jinsi hatua hizo zilikuja zikagonga mwamba hapo baadaye na hatimaye kukapelekea kuzaliwa kwa chama cha ZPP kutoka Afro Shirazi, Zanzibar and Pemba People's Party, ambacho kilipelekea hasama zikaongezeka na hatimaye kuingia katika chaguzi za mwaka 61, hasa uchaguzi wa mwezi Juni mwaka 61 ambao ulipelekea machafuko makubwa sana Zanzibar na kupelekea hali ya kisiasa ya Zanzibar kuingia katika mtanziko ambao uliondosha amani na utulivu kama ambavyo ilikuwa imezoeleka katika visiwa vyetu. Na hatimaye anaelezea kwamba ndani ya ZNP kwenyewe kukaibuka mvutano, wale wa kambi ya mrengo wa kushoto waliokuwa wakiongozwa na Abdurrahman Mohamed Babu wakaamua kujitoa ndani ya chama kile cha ZNP na wakaunda chama chao cha Umma Party. Kwa hivyo anaelezea hali hii mpaka kuelekea katika uhuru na jinsi chaguzi za Zanzibar zilivyoshindwa kuleta maelewano ndani ya Zanzibar, na kwa hivyo uchaguzi wa mwisho wa mwaka 63 mwezi Julai ukapelekea kuundwa kwa serikali ya ZNP ZPP au muungano wa vyama hivi viwili ZNP ZPPP na chama cha Afro Shirazi kikiwa katika upinzani, na hatimaye wakiwa hawakuridhika katika matokeo ya uchaguzi ule wakaamua kupanga mapinduzi. Kwa hivyo hilo amelieleza Profesa Shivji, na katika ile amepitia nadharia mbalimbali za wale ambao walikuwa wakiamini kwamba mapinduzi haya yalisukumwa na uvamizi kutoka Tanganyika. Upande mwingine walikuwa wakiamini kwamba mapinduzi haya yalifanywa na umoja wa vijana wa Afro Shirazi, Afro Shirazi Party Youth League chini ya usimamizi wa Mzee Karume, na upande mwingine ile nadharia maarufu kwamba waliongoza mapinduzi haya walikuwa ni kundi lililokuwa likiongozwa na John Okello. Kwa hivyo ameyapitia hayo yote, na yeye katika kuhitimisha katika sehemu hii anasema kwamba anahisi kwamba kila mmoja amevutia kwake, lakini anaamini kwamba mapinduzi haya yalifanywa na chama cha Afro Shirazi kwa msukumo huu wa umoja wa vijana, na bila shaka akisema kwamba huwezi kudharau nafasi ya John Okello katika mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo anaelezea kwamba Zanzibar ilijikuta imegawanyika na mapinduzi yakapelekea Zanzibar ikijikuta imepata athari kubwa sana ya watu wengi kupoteza maisha yao, na hiyo ndio iliyokuwa background au hali ilivyokuwa wakati kunafanyika mazungumzo ya kuundwa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar.
Katika sura ya pili anauzungumzia hasa muungano, kwa sababu hakika ndiyo sababu ya kumleta yeye leo hapa, kwa vile kwamba tulizungumzia wiki iliyopita Sheikh Aboud Jumbe, ni kitu hiki ambacho amekizungumzia kwa pamoja. Nataka kujua kuhusu mfanano na mpishano wa fikra za waandishi hawa wawili, Mzee Aboud Jumbe na marehemu na Profesa Issa Shivji, katika suala hili moja la muungano kwenye asili na kwenye utekelezaji. Manake muungano chimbuko lake nini kwa mujibu wa wote wawili, na kwa mujibu wa wote wawili vipi utekelezaji wa muungano umekuwa kwa miaka yote.
Kwa hakika mengi sana wanakubaliana, Mohamed, mengi sana wanakubaliana. Na kitu kimoja ambacho msomaji wa kitabu hichi anakiona ni kwamba Profesa Shivji alikuja kama vile akavutiwa mno na Mzee Aboud Jumbe, pamoja na kwamba kuna baadhi ya sehemu anamkosoa kosoa, lakini kwa kiasi kikubwa unakuta kwamba amevutwa na upande ule, na kwa kiasi fulani haishangazi kwa sababu kitabu cha Mzee Aboud Jumbe kama tulivyosema kilitegemea mno utafiti uliofanywa na mwanasheria Bashir Swanzi ambaye alikuja kufanywa kwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Sasa mtu mwanasheria anapofanya uchambuzi objectively, yani bila kuegemea upande, ni rahisi kukubaliana mno na mwanasheria mwingine ambaye naye pia anafanya uchambuzi objectively, na nadhani hilo ndio ambalo lilikuwa unaliona. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa hoja zao zinafanana. Ambalo walitofautiana sana katika kile kitabu nilichokisema mwanzo cha Profesa Shivji alichokiandika mwaka 91 cha The Legal Foundation of the Union in Zanzibar and the Union Constitution, basi unakuta lile lilikuwa ni suala zima la kwamba je, muungano uliundwa kihalali, kwa maana ulipata ridhaa ya Zanzibar. Katika kitabu kile Profesa Shivji alisema kwamba alitumia hoja mbili. Alitumia hoja kwamba kwanza yeye amejiridhisha kwamba mkataba muungano uliridhiwa na Baraza la Mapinduzi Zanzibar kama alivyokuwa masharti ya mkataba. Lakini la pili pia alisema hata kama ungekuwa haukuridhiwa kupitia sheria Baraza la Mapinduzi, basi kuna kile kitu au doctrine katika sheria inayoitwa acquiescence, yani kuridhia kupitia matendo yako. Profesa Shivji wakati ule alisema kwamba matendo ya serikali ya Zanzibar kipindi chote kwamba yameutambua muungano na serikali ya Zanzibar imefanya kazi kama vile inajua kwamba kuna serikali ya muungano, kwa hivyo bila shaka imeuridhia muungano. Sasa hilo Mzee Aboud Jumbe kama tulivyosema wiki iliyopita alitofautiana naye sana, na yeye akaonesha na yeye mwenyewe akiwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi kwa wakati ule kwamba halikuwa limefanyika na kwamba haihalalishi kwamba muungano uliridhiwa Zanzibar. Sasa la kuvutia ndani ya kitabu hichi cha Pan-Africanism or Pragmatism, Lessons of Tanganyika Zanzibar Union ni kuona kwamba Profesa Shivji mwenyewe ameurejea uamuzi wake aliofanya ndani ya kitabu chake cha awali, na katika kitabu hichi amefanya mapitio kwa kusema kwamba amejiridhisha pasina chembe ya shaka kwamba Baraza la Mapinduzi halikuwa limeuridhia mkataba wa muungano mwaka 64, na hata ile hoja ya acquiescence, yani kukubali muungano kutokana na matendo yake kwa upande wa Zanzibar pia ameifanyia mapitio. Na humu sasa Profesa Shivji katika hii sura ya tatu ambayo anazungumzia uundwaji wa muungano na utekelezaji wa muungano hatua za mwanzo, anasema kwamba amezifanyia uhakiki sheria zilizokuwa zikipitishwa na Baraza la Mapinduzi la Zanzibar na akazifanyia mlinganisho na hiyo sheria inayodaiwa kwamba ndio ilitungwa na Baraza la Mapinduzi kuthibitisha muungano ambayo ilichapishwa ndani ya gazeti la rasmi la Tanganyika. Sitaki kurejea kwa sababu ya muda, tulieleza kwa urefu katika kipindi cha wiki iliyopita tulipokuwa tukizungumza kitabu cha Mzee Jumbe. Anasema amegundua kwamba waandishi wa sheria ile kutoka Tanganyika, kwa sababu hawakujua mfumo uliokuwa ukitumika kuziandika sheria za Baraza la Mapinduzi Zanzibar, yani decrees of the Revolutionary Council, wamefanya makosa ya kimsingi sana, na badala yake wamekwenda kutumia mfumo uliokuwa umetumika katika sheria ya mwanzo ile iliyojipa uhalali Baraza la Mapinduzi kwa kuyatambua mapinduzi kama ndio msingi wake, wakati decrees zilizofuata hazikuwa vile. Kwa hivyo ameonesha hasa kwa mfano kwamba ile sheria iliyoambiwa imehalalisha muungano au imeridhia muungano kwa upande wa Zanzibar imeitwa law, yani kwa lugha nyingine, na naomba ni vizuri nafikiri kwa watazamaji wetu wakatuelewa vizuri tukaipitia hapa, imeitwa The Union of Zanzibar in Tanganyika Law 1964, Government Notice number 263 published on 1st May 1964. Na kama nilivyosema ilichapishwa na gazeti la Tanganyika, haikuchapishwa na gazeti la Zanzibar. Sasa Profesa Shivji amesema wameita The Union of Zanzibar in Tanganyika Law, wakati law Zanzibar iliyopewa jina hiyo ilikuwa ni moja tu, ile iliyohalalisha mapinduzi. Baada ya pale ilitajwa kwamba sheria zote za Baraza la Mapinduzi zitaitwa decree. Sasa wamefanya makosa ya kiufundi hapa kwa haraka zao, Hawakuita decree, wamekwenda kuita law. Lakini kama hiyo haitoshi, ameonyesha Profesa Shivji kwamba sheria zilizokuwa zikitungwa na Baraza la Mapinduzi za decree zilikuwa zinabeba saini ya Mzee Karume na vile vile zikitiwa saini na katibu wa Baraza la Mapinduzi. Lakini hapa sheria hii ambayo ilichapishwa ndani ya gazeti rasmi la Tanganyika ikidai kwamba eti ndio sheria ya Baraza la Mapinduzi iliyoidhinisha muungano, haina saini ya Rais wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume wala saini ya katibu wa Baraza la Mapinduzi ambaye alikuwa ni Salim Said Rashid. Kwa hivyo peke yake inaonyesha kwamba, na hapo pia alikwenda kombo katika kutengeneza mambo, wakawa wamejisahau yale mambo ya msingi. Mbali ya mambo mengine ambayo anasema ukizitizama sheria hizi mbili, ile iliyokuwa imetungwa na Bunge la Tanganyika kuridhia mkataba wa muungano kule na hii ilikuwa takriban ni sawa sawa neno kwa neno. Kilichobadilika ni kwamba ile ya Tanganyika ilitangulizwa, ikitajwa muungano inasema muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa maana kutanguliza Tanganyika. Hii ya Zanzibar inaambiwa muungano wa Zanzibar Tanganyika ili kutanguliza neno la Zanzibar. Lakini mambo mengine yote ni kama vile wamekopiana neno kwa neno. Kwa hivyo haya na mengine mengi muda hauruhusu, lakini hayo mawili niliyotaja mwanzo ndio ya msingi, yamefanyiwa utafiti wa Profesa Shivji na kujiridhisha kwamba hakukuwa na sheria Baraza la Mapinduzi iliyoridhia muungano. Lakini kama hilo halitoshi, ameonyesha kwamba kinyume na alivyosema awali, sasa anasema matukio ya Zanzibar yamethibitisha kutoka siku ya mwanzo kwamba walikuwa hawaridhiki na mambo mengi, na kwa hivyo kulikuwa kuna resistance badala ya ile acquiescence, yani kukubaliana, kulikuwa kuna resistance, yani kuzuia, kupinga, kujaribu kutotekeleza yale ambayo yalikuwa yanaamuliwa. Na kwa hivyo anasema haya ukiyachukua kwa ujumla wake yanathibitisha kwamba Zanzibar haikuwa katika hali nzuri, kulikuwa na mashakil mengi katika uendeshaji wa muungano, na hiyo inaonekana kwamba ni kutokuridhika, na kwa hivyo haiwezi kutoa uhalali kwamba muungano uliridhiwa na upande wa Zanzibar.
Asante sana Ismail. Kwa hakika hii ile ambalo umelifafanua hapa limenifanya wakati mwingine nitabasamu na wakati mwingine ni sikitiko, kwa sababu nakumbuka siku ya uzinduzi wa kitabu hiki katika ukumbi wa taasisi, mimi na wewe tulikuwepo pia, na swala ambalo nilimuuliza kwamba baada ya yote ambayo umeyazungumza profesa katika kitabu chako, bado unadhani muungano huu ni halali? Na nataka nijue pia sasa leo hii ili watazamaji waweze kufahamu, baada ya yote ambayo profesa ameyazungumzia haya, akisadifu kukubaliana mengi ambayo mzee Jumbe alizungumza huko nyuma, na kwa hivyo kuonesha matomotomo yaliyomo katika muundo wa muungano, mpaka sehemu ya mwisho ya kitabu ya sura hii ya tatu ameita the Union's Shaky Foundations. Shaky kwamba misingi yake iliyotikisika, misingi ambayo haiko madhubuti. Je, bado hitimisho ni lile lile katika kitabu hicho kama kile ambalo alikwambia yeye mwenyewe?
Well, Mohamed, kama ulivyosema mwenyewe, hitimisho la sura hii ya tatu mwenyewe anazungumzia shaky foundations kwamba ni msingi unaolegalega, msingi ambao si madhubuti. Kwa hivyo yeye mwenyewe anatambua, lakini labda umeghafilika tu, ni kuweke sawa swala ambalo nilimuuliza siku ile pale katika ukumbi wa taasisi. Sikumuuliza kuhusu hasa uhalali wa muungano, nilimuuliza swala kuhusu ili jina la kitabu hasa, sababu kitabu kinazungumzia Pan-Africanism or Pragmatism, na yeye amethibitisha pasina chembe ya shaka mpaka mwisho wa kitabu kwamba msukumo wa muungano huu haukuwa Pan-Africanism kama ambavyo tumedanganywa miaka nenda miaka rudi kwamba ni kuleta umoja wa Afrika, lakini mwenyewe anasema matamshi ya Mwalimu Nyerere yalikuwa yakiashiria kwamba lengo ni umoja wa Afrika, lakini vitendo vilionyesha pragmatism, yani kutaka kukidhi mahitaji ya wakati kulingana na yaliokuwa malengo yake ya kisiasa zaidi kuliko kwamba ni umoja wa Kiafrika. Sasa ambacho hataki kusema ndani ya kitabu chake Profesa Shivji, na humlaumu kila mmoja na staili yake, lakini aliishia hapo. Sasa mimi nilimuuliza swala siku ile Mohamed, na nafurahi umelikumbusha, ingawa lingependeza lingekuja mwisho, lakini sababu umeshalileta wacha tulijibu kabisa. Nilimuuliza kwamba tafsiri yako wewe ya Pan-Africanism ambayo umeitoa kama nilivyosema pale mwanzo ndani ya andiko la ZNP la katika kitabu chake cha With the Zanzibar, The Growth and Policy of Zanzibar Nationalism, ambao wewe umeikubali tafsiri ile kwamba moja katika features zake, moja katika Tafsiri yake ni kwamba Pan-Africanism inasimama juu ya misingi ya anti-imperialism, yani kupinga ukoloni, kupinga ubeberu hasa. Sasa kupinga ubeberu sote tunajua kwamba ni mtu kukataa kutumiwa na mataifa haya, hasa mataifa ya magharibi kwa siasa za wakati ule, ili ku undermine, kuathiri maslahi ya zile nchi ambazo kwa zimepata uhuru. Sasa nilimuuliza Profesa Shivji kwamba ndani ya kitabu hichi, na nitapenda baadaye tulizungumza hilo Mohamed, kwamba amethibitisha pasina chembe ya shaka kwamba katika kuiondoa Zanzibar katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na hatimaye kuizuilia Zanzibar haki ya kuwa na benki kuu yake, na zikafanywa njama zote ili Zanzibar kuifanya swala la fedha na sarafu ambalo mpaka bodi ya sarafu Afrika Mashariki inavunjika halikuwa swala la muungano kwa mujibu wa mapatano ya awali ya muungano, likachomekwa kwa ghilba katika masuala ya muungano, na ndio item number 12, yani ndio swala la 12 badala ya 11 ya asili. Kwa hiyo unaona ndio la mwanzo kuongezewa ili tu kuizuilia Zanzibar haki yake kwa benki kuu yake. Lakini katika kitabu hichi Profesa Shivji ametuonesha pasina chembe ya shaka na kwa ushahidi wote wa nyaraka kwamba waliokuwa wakisukuma lile wala hawakuwa Watanganyika, walikuwa ni Waingereza waliokuwa na interest ile. Lakini amethibitisha kwamba Waingereza waliitumia Tanganyika, walimtumia Mwalimu Nyerere, walimtumia Paul Bomani aliyekuwa waziri wa fedha, walimtumia Edwin Mtei ambaye alikuwa katibu mkuu wa wizara ya fedha na baadaye kumbe alikuwa anatayarishwa kuwa gavana mtarajiwa itakayokuwa Benki Kuu ya Tanzania, ili kuifinya na kuikandamiza Zanzibar katika haki zake. Sasa nikamuuliza siku ile kwamba ikiwa kwa ushahidi huu kwamba Nyerere alitumikia maslahi ya mabeberu wa Uingereza katika kuikandamiza na kuinyang'anya haki zake za Zanzibar, huwezi kusema kwamba Mwalimu alikuwa ni stooge of the imperialism, yani alikuwa ni kibaraka wa mabeberu. Hasa hilo lilimkasirisha bila shaka, kwa sababu mapenzi yake kwa Mwalimu. Na kama unakumbuka, badala ya kujibu swali kama kawaida yake, Profesa Shivji ukimtupia swali ambalo hapendi kulijibu kiuhalisia wake, anakueteka wewe muulizaji swala. Nililiona karibuni pia tulipokuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alipoulizwa swala la Ado Shaibu kuhusu masuala ya katiba mpya, badala ya kujibu hoja akamwambia Ado kwamba wanasiasa hampendi siasa, wanasiasa mnapenda madaraka. Kwa hivyo akafanya focus ya kujibu swala iondoke katika hoja aliyoulizwa, watu wamtazame muulizaji swala. Na siku ile vile vile badala ya kujibu swala langu kuhusu Mwalimu na kutumikia maslahi ya mabeberu, yeye akaniambia mie pia ningeweza kuuliza kwamba je, hilo lina tofauti gani na vyama vya siasa vinavyokwenda vikigonga milango ya ofisi za kibalozi Dar es Salaam kutaka maslahi yake? Je, hawa pia ni manationalist wa Kizanzibari? Sasa hilo halijibu swala, lakini alitaka abadilishe mjadala kutoka katika hoja ambayo alikuwa hataki kuijibu, kuikwepa, akataka focus rudi kwangu. Lakini nakumbuka baada ya kuahirishwa mjadala siku ile tukamwambia sote kwamba profesa, hukujibu swala, umelikwepa swala, ukataka kuamua kumshughulikia muulizaji swala badala ya kujibu swala alilokuuliza. Nafikiri ndio ilikuwa hilo Mohamed.
Nashukuru kunikumbusha, hasa kumbe ilikuwa ni swala kuhusu dhati ya Nyerere na kile ambacho ulikuwa umemtajia kwamba anaweza akawa naye je pia alitumikia au alikuwa kibaraka wa mabeberu katika hili. Asante. Tuje sasa katika kuangalia hila Nyerere mwenyewe hasa, maanake katika chapter 4, sura ya 4, samahani, katika sura ya 4 amechukua sura nzima akizungumzia kuhusu alichokiita Nyerere's interim constitution and Karume's extra constitutionality. Na nataka kujua hapa hasa kwa muhtasari tu anamaanisha kitu gani, kwamba walikuwa wawili hawa wanavutia pande mbili tofauti, Nyerere na Karume.
Swala zuri sana Mohamed, na bahati mbaya muda si rafiki sana. Unajua mambo haya kwa uzito wake nataka mjadala mpana, lakini nitajaribu kufupisha sana. Kwa kifupi alichokizungumzia ni kwamba Mwalimu aliamua kuitumia katiba ya muda ambayo kwanza ilianzia mwaka 64 tunakumbuka, na baadaye ikaja katiba ya muda ya mwaka 65 ambayo ndio ilitawala muungano huu kuanzia 64 mpaka 77. Sasa ndani yake alikuwa anafanya Mwalimu akitumia serikali ya muungano na kulitumia bunge la muungano kinyume na madaraka ambayo yametolewa na mkataba wa muungano. Maana mkataba wa muungano haukutoa nafasi ya marekebisho yoyote ya mkataba wa muungano kutoka na chombo chochote na ikizingatiwa ilikuwa katiba ya muda ndio inaongoza, sio katiba ya kudumu. Katiba ya muda usingetegemea Ijiongezee mambo, lakini Mwalimu akawa anatumia mwanya ule kuongeza mambo. Sasa hilo ndio naloliita Nyerere's Interim Constitution, kwamba ni zaidi ya katiba ya muda, ni pamoja na kuchomeka mambo mengine. Kwa hivyo katiba ya muda ikaendelea kufanywa marekebisho kwa kuongezea mambo kadhaa kuanzia mwaka 64 mpaka mwaka 77. Lakini upande mwingine anapozungumzia Karume's extra constitutionality ni kwamba anasema Mzee Karume kwa jinsi alivyokuwa akiendesha Zanzibar hakuwa mtu wa kuzingatia katiba wala sheria. Kwa hivyo mbali ya kwamba, na hilo sitaki kulichukulia muda kwa sababu ni maelezo marefu, lakini itoshe tu kusema kwamba mbali ya kwamba ndani ya Zanzibar kwenyewe alikuwa hafuati sheria wala misingi ya utawala wa sheria, na kwa hivyo hiyo pia ikawa imejenga hulka yake, hata wakati Mwalimu anafanya yale aliyokuwa akiyafanya ya kuvuruga misingi ya kisheria na kikatiba ya muungano, Mzee Karume akawa hajali, kwa sababu hajapata kudhani kwamba legal niceties, yani yale matakwa ya kikatiba na kisheria, kwamba ni mambo yatakomshughulisha. Na hilo ndio nafikiri kosa kubwa sana ambalo limefanyika huko nyuma la baadhi ya wanasiasa wazee wetu hawa kudhani kwamba wao wangeweza kudumu na kwa hivyo wangeweza kumdhibiti kwa mfano Mwalimu. Lakini leo tunaona kwamba Mwalimu hayupo tena, Mzee Karume hayupo tena, na wengine wengi wameshatangulia, lakini yale ambayo waliyaachia yaliokuwa kinyume na misingi ya kikatiba na kisheria yanaendelea kuiandama na kuitafuna Zanzibar hadi hii leo. Kwa hivyo hilo ndio ambalo amelieleza, na katika hili labda mfano mmoja, kwa sababu mifano iko mingi, muda hautoshi. Amelitolea mfano hili swala la nilolisema mwanzo, suala la vipi masuala ya fedha na sarafu na mabenki liliingizwa katika muungano. Hili liliingizwa katika mwaka 65, na kwa wale wanaokumbuka mchango wangu kwenye Bunge la Katiba watakumbuka, pamoja na kubanwa na muda, nilinukuu hili na nikanukuu mpaka Hansard jinsi ile hadithi ya Bwana Khatibu, kwa wale ambao watakumbuka niwakumbushe wakaangalie tena. Lakini utakuta kwamba lilichomekwa na jinsi lilivyokuwa linaonyesha kwamba palikuwa na hadaa na hila, hata halikuwekwa katika order paper, yani ile shughuli za bunge kwa siku ile, na matokeo yake ikapenyezwa tu ghafla. Na Mzee Kawawa aliwasilisha hoja ile, alisema kwamba hatukuandika kwa sababu maadui wetu wasije wakapata mwanya hapa wa kutaka kutushughulikia. Sasa unajiuliza maadui gani wakati nyinyi mna muungano? Lakini jengine ambalo ndio linawiana na hii title au kichwa cha maneno cha sura hii ya Karume's Extra Constitutionality ni kwamba nafikiri ilifanywa makusudi kwamba Mwalimu awe hayupo wakati sheria ile inapitishwa, na Mzee Karume akafanywa kwamba ndiye kaimu rais, na kwa hivyo yeye ndio aliofanywa asaini ile miswada miwili iliyofanya mambo ya fedha, sarafu na mabenki kuingia katika mambo ya muungano. Kwa hivyo ilikuwa inarekebisha hiyo katiba ya muda kupitia mswada ule, na Mzee Karume mpaka leo ukitazama ile sheria saini zake ndio ziko pale, lakini yeye mwenyewe alipokuja kukumbushwa akaruka, na sikuruka tu, Mzee Karume akakataa kutekeleza hoja ile. Pakawa na mvutano mkubwa sana baina ya Zanzibar na Tanganyika katika kufanya masuala ya fedha na sarafu kwa la pamoja. Mzee Karume alikisukuma kwa nguvu kutaka kuanzisha benki kuu ya Zanzibar, lakini baada ya kukwama tena alipozidiwa nguvu ndipo akabidi kuishia kufanya benki ya biashara ambayo ndio hii People's Bank of Zanzibar, benki ya watu wa Zanzibar. Lakini moja ambalo lilikataa wakati ule na limekataliwa mpaka leo na Zanzibar ni kwamba mbali ya kuingiza sarafu na fedha na mabenki katika masuala ya muungano, pia palipitishwa sheria ya kufanya mambo ya exchange control yawe ni ya muungano, na kwa hivyo wakataka kwamba hata ile hazina au amana ya fedha za kigeni ambayo Zanzibar ilikuwa nazo wakataka ziingizwe katika muungano chini ya akaunti ya pamoja, lakini hilo Mzee Karume aliligomea. Sasa utaona kwamba kama kweli alisaini miswada ile akitambua anachokisaini, vipi alikuja akakataa utekelezaji wake? Ni kwa sababu miswada ile ilikuwa katika Kiingereza, kapewa saini, akasaini, kumbe ilikuwa ni miongoni mwa hadaa nyingi ambazo zimekuja kutumika dhidi ya Zanzibar. Na ndio hili muda hauturuhusu, lakini ndio niliposema ndio katika yale mambo ambayo Waingereza walitumika, walilitaka sana hili, na sijui walikuwa na interest gani katika kuigandamiza na kuibana Zanzibar. Wakahakikisha tunatolewa katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, na baadaye wakahakikisha wanaitumia Tanganyika, Zanzibar isiwe na benki kuu yake, tudhibitiwe kifedha. Mpaka leo tunadhibitiwa kupitia benki kuu ambayo mpaka leo benki kuu ya Tanzania bado haiendeshwi kimuungano. Malalamiko yetu mengi yanahusu hapo, na nadhani moja katika jambo ambalo mpaka leo halijapatiwa ufumbuzi, hata juzi walipokuwa wanajidai kwamba wanasaini hati za kuondoa mambo 11 katika orodha ya muungano, jambo ambalo bado limebakia miaka nenda miaka rudi ni mgao wa Zanzibar kutokana na hisa zake ambazo zilishiriki kuanzisha Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hivyo inakuonesha hiyo kwamba Mwalimu alitumia katiba ya muda, Nyerere's Interim Constitution, dhidi ya Kile ambacho Profesa Shivji amekiita Karume's extra constitutionality, mzee Karume kutojali masuala ya katiba na sheria, kumbe huku Zanzibar inaendelea kupigwa kabari na kutiwa kitanzi ikinyongwa, ambao mambo ambayo yameathiri Zanzibar hadi hii leo.
Kama unavyosema mambo ni mengi na muda wetu hauwezi kutosha kufanya kila kitu, lakini tuwapeleke pengine watazamaji haraka haraka mwisho kabisa, ili tuangalie mafunzo ya jumla sasa, jumla jamala ambayo ungeweza kusema kwamba haya ni mafunzo ambayo tunachukua mtu anapofunua kurasa za kitabu hiki kuyasoma yaliyomo. Labda haraka haraka tu Ismail, yepi ambao unasema ni mafunzo?
Nafikiri kabla hatujaenda katika mafunzo, Mohamed, ili mimi na wewe tusije tukatuhumiwa kwamba labda tumekwepa kujadili sura ile inayohusu kuporomoka kwa madarakani kwa mzee Jumbe, kwa sababu inamhusu mtu ambaye sote tunamheshimu sana, Maalim Seif Sharif Hamad. Isionekane labda kama vile tunamfichia mambo hapa. Nadhani hili tulizungumze kwa sababu moja ambalo baadaye, na hili nitalifanyia mukhtasari kwa kuzungumza hizi chapter mbili kwa pamoja. Katika chapter ile ya tano au sura ya tano ya kitabu amezungumzia kwa urefu sana Profesa Shivji juu ya kuundwa kwa hiyo inaitwa katiba ya kudumu ya mwaka 77. Na katika hili sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu mengi ya yale ambayo ameeleza yanawiana mno na yale ambayo mzee Aboud Jumbe ameeleza ndani ya kitabu chake cha The Partner-ship tulichokizungumza katika wiki iliyopita. Kwa hivyo lile swala nilolisema kwa ufupi tu kwamba kwanza Mwalimu alileta hoja ya kuunganisha vyama ambayo inathibitika kwamba ilikuwa ni lengo la kuibana Zanzibar kisiasa baada ya kuwa ameibana Zanzibar kidola kupitia muungano wa nchi. Kwa hivyo muungano wa vyama ulilenga kuibana Zanzibar kisiasa. Sasa maamuzi ya kisiasa ya Zanzibar yasifanywe Kisiwandui kupitia makao makuu ya chama cha Afro Shirazi, yafanywe Dodoma kupitia makao makuu ya chama cha CCM, jambo ambalo limeendelea kuiathiri Zanzibar hadi hii leo, hasa baada ya kuja ile dhana ya chama kushika hatamu ambayo iliingizwa ndani ya katiba ya mwaka 77. Na ile katika mfumo wa chama kimoja, manake maamuzi yote ya serikali yanaamuliwa na chama, na kwa hivyo chama kinajiingiza si tu kuendesha mambo ya muungano kwa upande wa Zanzibar, lakini mpaka kuendesha mambo ya soko ya muungano kwa upande wa Zanzibar kwa kupitia kofia yake kwamba ndio chama kinachoongoza serikali ya mapinduzi. Lakini vile vile ameelezea Profesa Shivji ile nilolisema wiki iliyopita kwamba ile kamati iliyosimamia kuunganisha vyama vya tano na Afro Shirazi ndio iliyokuja kupewa mamlaka ya kusimamia kutunga katiba ya kudumu ya muungano, ambayo unajiuliza kweli ndani ya muda mfupi ule walitengeneza katiba au katiba hii ilishatengenezwa ikawekwa kabatini na ikisubiri fursa tu ya kutumia uhalali wa kamati ile kwamba ionekane kwamba ni katiba ambayo ilikuwa ni ya kudumu. Na hatimaye katika hilo pia amethibitisha kwamba yale matakwa ya mkataba wa muungano kwamba wakati wa kuandikwa katiba ya kudumu panahitajika kuundwe tume ya katiba ambayo ingekuwa tofauti na ile ya chama kwa hoja hiyo, lakini vile vile kuundwe bunge la katiba kwa utaratibu ambao Zanzibar na Tanganyika itakubaliana, yote yaliyo kwa upande, na badala yake bunge lile lile la kawaida la muungano, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likatengenezwa kwa kupitia tamko la rais katika Government Gazette kwamba ndio limegeuzwa kuwa ni bunge la katiba. Wala haisemi katika ile tangazo kwamba palifanyika majadiliano baina ya Zanzibar na Tanganyika au baina ya Rais Nyerere kwa wakati ule na Rais wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe, lakini ni mambo ambayo yalifanywa. Pengine kwa wakati ule Mwalimu na wenzake walidhani kwamba haitatokea siku mambo haya yatakuja kuhojiwa, kumbe leo yamegeuka ni mwiba, kwa sababu sasa watu wameamka na wote wanayahoji. Kwa hivyo hilo amelieleza kwa urefu, bahati mbaya muda hauko na sisi kulieleza kwa urefu. Lakini upande mwingine sasa ameeleza kwamba kilipokuja kile cha mwaka 83 ambacho ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi kuja na waraka wake wa kukaribisha maoni ya wananchi juu ya kuandikwa katiba mpya ya muungano na ya Zanzibar chini ya lugha iliyoitwa kuimarisha muungano, ndipo Zanzibar kuliibuka hisia kali za kuelezea kutoridhishwa kwao na jinsi muungano unavyoendeshwa. Kwa hivyo amethibitisha humo Profesa Shivji jinsi watu walivyokuwa wakitoa maoni yao kwa ile kamati ya makatibu wakuu ambayo ilikuwa imeundwa na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali walivyotoa maoni yao, mijadala iliyokuwa ikifanyika Zanzibar kupitia Radio Zanzibar, tape maarufu zilizokuwa zikiitwa za kiroboto, Baraza la Wawakilishi lilivyokuwa limechukua nafasi yake kupitia hoja ambayo iliwasilishwa na Baraza la Wawakilishi, na hatimaye ikajengwa hoja kwamba hali ya hewa imechafuka Zanzibar Na ndio kikafanyika kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya CCM kilichofanyika mwezi Januari mjini Dodoma mwezi Januari mwaka 84, na mzee Jumbe akajikuta kwamba anashtakiwa au radha anatuhumiwa kwamba amehusika na uchafuzi ule wa hali ya hewa ya kisiasa. Sasa katika kitabu hichi Profesa Shivji ameelezea hatua kwa hatua kadri alivyoweza kwa kutumia nyaraka za kihistoria nini kilifanyika Dodoma. Ameelezea jinsi mjadala ule ulivyokuwa umeanza ndani ya kamati kuu na hatimaye ukapelekwa ndani ya halmashauri kuu, na watu ambao walichangia mjadala ule kutoka Zanzibar hasa ambao waligawika makundi mawili, waliokuwa wakisema kwamba kulikuwa kumefanyika makosa makubwa katika kukiukwa misingi ya chama na namna ya kutayarisha mapendekezo yale, na wakimtuhumu mzee Jumbe kwamba yeye ameshiriki kwa kubughudhi muungano, kwa kubughudhi msingi wa chama kushika hatamu, na kwa hivyo walitaka kwamba mzee Jumbe awajibishwe. Na katika kundi hili amewataja Maalim Seif Sharif Hamad, amemtaja mzee Shaban Hamisi Mloo, amewataja mtu kama Ali Amir Mohamed, amewataja watu wengine ambao pia walitoa maoni, na kwa upande mwingine amewataja watu kama Seif Bakari ambaye yeye alimlaumu Sheikh Aboud Jumbe ndani ya kikao kile kwamba alimuonya mapema mwaka 77 kwamba kuunganisha chama cha Afro Shirazi na chama cha tano kungepelekea ile hali ambayo ilikuja kumkuta pale katika mwaka 84. Na mwisho akaelezea kwamba lililokuja likapelekea mzee Jumbe kulazimishwa kujiuzulu ni Mwalimu Nyerere kutoka na ule waraka ambao tuliutaja pia katika kitabu kilichopita, waraka ambao ulikuwa ni barua refu iliyokuwa imeandikwa na mzee Aboud Jumbe. Na katika hili ni muhimu kusema sana Mohamed, kwamba kwa sababu hili hatukuligusa katika kitabu cha mzee Jumbe, kwamba nini inaonekana ilikuwa ni matatizo, kwa sababu mzee Jumbe alitaka waraka ule usomwe wote, lakini Mwalimu Nyerere akakataa. Kwa mujibu wa Profesa Shivji anasema kwamba waraka ule ukiusoma haikuwa hati ya mashtaka ya Zanzibar dhidi ya muungano, lakini ilikuwa kile ambacho yeye anasema ongeza kusema ni letter of intent, yani barua ilikuonesha kusudio. Na ndio maana zile hoja zimejengwa kwamba kuna mambo ya kubishaniwa hapa ambayo lengo lake ilikuwa ni hatimaye kuifikisha katika mahakama maalum ya katiba. Sasa kilichofanyika ni kwamba inaonekana Mwalimu hakulitaka lile na alitumia ile barua kumsulubu mzee Jumbe kwa sababu alijua kwamba ukenda katika mahakama ya katiba hoja zitajadiliwa kisheria, lakini yeye alitaka kulikwepa na akataka kulipatia ufumbuzi kisiasa kupitia vikao vya chama ambavyo yeye kama mwenyekiti ndio mwenye kauli ya mwisho namna kinachofanyika pale, na ndio maana akasema pengine ingelikwenda katika mahakama ya katiba lingemalizikia tofauti swala lile kuliko ambavyo lilifanywa kupitia vikao vya chama ambapo Mwalimu alikuwa ndio mwenye hatamu na hatimaye akaweza kutumia madaraka yake kumlazimisha mzee Aboud Jumbe ajiuzulu, na mzee Jumbe akawasema kwamba ikiwa mnadhani kwamba hilo lilikuwa ni kosa na kwamba mimi mnanihusisha nalo, basi mimi nakubali kubeba dhamana, na akajivua madaraka yake yote. Kwa hivyo nilikuwa nasema haya ni muhimu sana kuyazungumza vile vile, kwa sababu isionekane labda kama kuna kitu ambacho tunajaribu kukificha katika kitabu hichi.
Sasa tuje Ismail, kwa hiyo kwa sababu ya kama tulivyosema uchache wa muda, muda wetu hauwezi kuwa mkubwa sana. Kusema ukweli, tungependa sana tuchambue kwa undani na kuingia kila kitu, lakini tuje katika nukta yetu ya mwisho, labda hii ya kuangalia masomo au mafunzo ya jumla sasa ambayo tunaondoka nayo kwenye kitabu hiki cha Pan-Africanism or Pragmatism chake Profesa Issa Shivji. Kwa mukhtasari, Ismail, tueleze yapi ambayo msomaji akimaliza anaondoka nayo.
Moja ambalo nadhani ni muhimu kuliweka wazi ni kwamba mwenyewe kwanza Profesa Shivji katika hitimisho la kitabu chake ameonesha kwamba muungano huu haukuwa na lengo au haukusukumwa na misingi ya umoja wa Afrika, Pan-Africanism, au siku hizi tunapenda kuita umajumui wa Afrika, lakini ulikuwa ni project ya pragmatism, ya malengo ya kisiasa ya Mwalimu na Mzee Karume, pengine kwa wakati ule kujihami kisiasa kutokana na hofu ambazo alikuwa nazo kutokana na watu waliokuwa pengine wakimpinga ndani ya Zanzibar. Kwa hivyo kama ilivyokuwa lengo la kitabu hichi kwamba ni kuzionesha nchi nyingine za Kiafrika tunapozungumzia kutaka kuungana kwamba Kunahitajika kukwepa mambo kama haya, na kwamba kama tunaunganisha nchi za Kiafrika basi iwe kweli ni kwa spirit ya umajumui au umoja wa Afrika, na isiwe kwa malengo ya kukidhi matakwa au utashi wa kisiasa ambao unapita ndani ya muda fulani. Kwa hivyo hilo ni moja ambalo amelieleza vizuri katika kitabu chake mwishoni. Lakini kwangu mimi kama msomaji, zaidi ya hizi dhana au nadharia ambazo zinaelezwa, mafunzo yangu niliyoyapata na ambayo nadhani ni mafunzo pia kwa wasomaji watakaopenda kukisoma kitabu hichi, na nawashauri sana watu wakisoma kitabu hichi wanataka kufahamu muungano, ni kwamba kimetuonesha wapi muungano huu umekwenda kombo, kwamba pengine tungelizingatia misingi ya kikatiba na kisheria tangu mwanzo, huku kutuhumiana na kila wakati kutafuta njia za kutumia maguvu na mabavu ili kuzima hoja za wanaohoji masuala ya muungano zisingekuwepo leo, kwa sababu muungano ungelikuwa umesimama chini ya misingi imara ya kikatiba na kisheria, tusingekuwa na shaky foundation ambayo amesema Profesa Shivji. Lakini hata zile hadaa nyingine ambazo zimefanyika dhidi ya Zanzibar katika kipindi chote hichi pengine zingeweza kukwepwa kama kweli walioasisi muungano huu na hasa Mwalimu Nyerere kwa upande wake wangelikuwa wanaongozwa na hisia za kutaka kuunganisha Afrika kweli, wanataka muungano wa kweli wa nchi za Kiafrika ambapo hakuna hila za mmoja kumkandamiza au kumtawala mwingine. Kwa hivyo ninachosema, funzo kubwa nalolipata, na hasa kipindi hichi ambacho kila wakati tunazungumzia haja ya kufanya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano, ni kukwepa haya ambayo yalifanyika katika miaka ya mwanzo ya muungano na ambayo bahati mbaya yanaendelea hadi leo mwaka 57 huu wa muungano, na kurudi katika kiini chake kupata muungano ambao utatokana na misingi ya heshima, ya usawa na ukweli baina ya washirika wa muungano huu Zanzibar na Tanganyika, na kwamba katika kufanya hivyo tuzingatie misingi ya kisheria, international law, misingi ya sheria za kimataifa, kwamba zilizoungana ni nchi mbili huru, two sovereign states, na kwa hivyo kila moja ina haki sawa sawa na mwenzake. Na pengine imefika pahala pa kurudia upya sasa mkataba wa muungano, tutizame yepi yanahitajika katika zama hizi na yepi yamepitwa na wakati tuachane nayo, na yale mambo ambayo Zanzibar imekuwa ikipigania mamlaka yake yaheshimiwe. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, na hili narejea kila wakati, nadhani tumeona ndani ya kitabu hichi na kitabu cha Mzee Jumbe kwamba suala la Tanganyika kujivika joho la muungano kumekuwa ndo msingi mkubwa wa migongano na kumekuwa ndo msingi mkubwa wa suitafahamu, yaani kutokufahamiana, kwa sababu inashindwa kutenganisha mamlaka ya muungano kwa mambo ya muungano na mamlaka ya muungano kwa mambo ya Tanganyika sio mambo ya muungano. Kwa hivyo nadhani tunajifunza kwamba njia pekee ya kuondokana, ingawa hilo Profesa Shivji halisemi waziwazi ndani ya kitabu, lakini it is my take katika uchambuzi wake kwamba njia pekee ya kuondokana na misuguano isiyokwisha ni Tanganyika kuwa na serikali yake na mambo yake yasiokuwa ya muungano, Zanzibar kuwa na serikali yake na mambo yake yasiokuwa ya muungano, kisha kuwa na serikali ya shirikisho ambayo itachukua yale mambo ambayo itakubaliwa kuwa ni mambo ya muungano. Haya kwangu mimi ni mambo ya msingi, lakini niseme tena kwamba hatuwezi kufika hapo kama hatukuachana na mambo ya kutegana, ya kufanyiana hadaa na khiana, na badala yake turudi katika meza tukiwa washirika sawa kwa misingi ya haki na heshima na ukweli, tutengeneze muungano mpya ambao utaakisi matakwa ya Zanzibar na Tanganyika katika karne hii ya 21.
Asante, asante sana Ismail Jussa, asante kwa kutupatia mukhtasari wa mafunzo ambayo wewe kama msomaji wa kitabu hiki unaamini kwamba ndiyo ambayo unayakusanya kutoka katika kurasa za Pan-Africanism or Pragmatism, kitabu chake Profesa Gwiji huyu Issa Shivji, ambacho leo ndio ambacho tumekifunua katika wasaa wetu huu wa Tufunue Kitabu, nawe Ismail Jussa. Nawe pia mtazamaji wetu, kama kawaida, tunakushukuru sana kwa niaba ya Ismail na timu nzima ambayo anahusika kukuletea wasaa huu wa Tufunue Kitabu. Tunakushukuru sana kabisa kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Bila shaka tukwambia, endelea kuweka maoni yako, michango yako na kile ambacho unadhani kwamba kinatusaidia kwa pamoja kuendelea kufunua vitabu na kuchota maarifa yaliyo ndani yake. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.